Nimekubali hiyo mila na utamaduni, sasa itabidi tu tufuate. Sisi sio wa kwanza.
The reason why we kill the bull in front of the house, this is an assurance that the wife is now yours.
Jiunge naye Arbe Bonaya kwa utamaduni wetu kila Ijumaa saa 1:30 katika runinga ya Capuchin.
Jina Ethiopia lina maana kutoka lugha ya Kigiriki Ithio, ambayo inamaanisha uso ama kwa lugha ya Kimombo face. Ni nchi ambayo imeongozwa na wafalme wanaojulikana na kuheshimika kote duniani kama Mfalme Haile Selassie, ambaye kuzaliwa kwake kulitabiriwa kabla ya yeye kuzaliwa, na pia alikuwa mwanzilishi ya jamii wa Rastafari, na wao huamini mfalme huo kama mkombozi wa Afrika.
Proud to be black, I am an Ethiopian. Proud to be black.
Ama amekuja kuokoa Waafrika kutoka koloni. Na vilevile jamii hiyo wanaamini yeye kama Simba wa Yuda. Ikumbuke Ethiopia ni baadhi ya nchi wakoloni walishindwa kutawala, mbali na Italia kuvamia nchi hiyo, na mara ya pili ikiwa ni mwaka 1935. Nasi tukafululiza hadi eneo la Eastleigh, eneo ambalo wengi wa jamii hii wanapatikana. Nia yetu kuu ikiwa ni kujua chakula cha jamii hii. Baada ya nusu saa tukawasili eneo hili la Eastleigh na tukakaribishwa katika hoteli hii ambayo inafahamika kwa kuandalia chakula cha jamii hii kama vile anjera, kawa na mengine mengi. Hujambo pale pote ulipo na karibu kwa kipindi cha utamaduni wetu. Kipindi hiki leo kinakupeleka eneo la Eastleigh ambapo tunakutana na jamii ya Waethiopia. Hapo tunajifunza jinsi ya kupika chakula mbalimbali ya kitamaduni ama chakula tofauti tofauti kulingana na utamaduni wa jamii hii. Ungana nami hadi tamati tujue chakula cha jamii hii ni kipi. Mimi ni Arbe Bonaya.
Mkurugenzi msimamizi wa hoteli hii Bwana Game, ambaye anatuelezea baadhi ya vyakula katika hoteli hii, na hapa tunaanza na kawa almaarufu bun kwa lugha yao. Hasa wanapata kawa kutoka Ethiopia na hapa Kenya pia. Bwana Game anatuelezea jinsi kawa hii huandaliwa.
Kuni bunni ni akaayama. Akaayii jechuun ni waddama. Erga waddameen booda gara maashina daakuu ni geessina.
Mimi naitwa Game. Baada ya kahawa kutolewa shambani, sisi tunachoma kwanza, baadaye tunatumia chokaa na pesto kusiaga.
Erga daakameen booda gara geessina. Bishaan buufamee danfama. Sana booda
Baada ya kusiaga, tunaweka kwa chungu cha kitamaduni kinachofahamika kama jabana, na tunaongeza maji na kupikwa.
namaaf dhiyaata jechuudha. Akaayanii inni maashina keekaanii daakan.
Na pia tunatumia mashini maalum kupika, kwani kuna wateja wanapenda ya mashine na kuna wengine wanapenda jabana.
Namni buna maashina fedhu
Na ikumbukwe kuna aina mbalimbali ya kahawa.
aannan mix
Kuna nyeupe, yaani maziwa, na nyeusi. Bila maziwa, inalingana ni gani mteja anaagiza.
huusi
Je, umuhimu ya kawa ni gani?
ogummaa kana
Inapoesha maumivu ya kichwa, kukuzuia kulala, na pia inasaidia kwa wale wana shida ya damu, yaani high blood pressure ama low blood pressure.
dhiiga amma fakkeenyaaf maal jettu pireeshaa jechuudha. Haala pireeshaa isaa irratti dhiyaatee yoo guudii inni dabalu yoo buna gurraacha kana dhugde
Na hapa nikakutana na baadhi ya wale wanaotumia kawa hii, nami nikajiunga nao. Je, maoni yao ni gani? Sio chakula lakini ina moshi ya kuvutia. Je, hii ni nini na matumizi yake ni gani?
amma nu foolii isaatii fi faayidaa isaa waan hin beeknuuf itti fayyadamna malee iddoo inni bahee gad dhufu waan hin beekneef kana ifisii gochuu hin dandeenye.
Hii ni kitana. Kuna wateja wanapenda, so mtu akihitaji tunampa tu. Inasaidia kuzuia harufu mbaya na nzi pia isije hotelini, na inatolewa tu kwa mti ambayo haina madhara yoyote.
Akka inni irraa gad dhufu akka inni irraa gad dhufu beekuu hin dandeenye.
Na baada ya hapo na kupeleka moja kwa moja jikoni tujue jinsi chakula maalum cha jamii hii kinachofahamika kama anjera hupikwa. Ungana naye huyu ambaye anatuelezea zaidi.
It just made from teff. You see, you will bring the wheat flour of teff and then unachanganyisha na maji. You will just beat something, and then after 3 hours or after 4 hours,
So ni maji na unga pekee?
maji na unga.
And then mkipika kabla ipikwe inakawia ama upikwa aje? Kwa maana yule mtu ametuambia mwenye alipika hayupo. Inamaanisha mnapika usiku ama upikwa aje?
Hapana, morning time. Ni fresh.
Labda
Najua hii injera ni fresh. Yeah.
imetengenezwa tu asubuhi bado.
Imetengene asubuhi tu, yeah. Yeah, si ya jana. It will never cooked yesterday in the evening, this morning. And also we have white injera here. Yeah.
Ni wakina nani wanatengeneza?
Actually, uko na wale anatengeneza injera, but they will give us as order. We have to order first. After we ordering them, then they will bring it.
Oh, hamtengenezi hapa.
Yeah. Yeah. Even as we will prepare it. Sasa hiyo ni tipsy. Yeah. Hiyo ni tipsy.
Tips.
Ni goat meat. Yeah. We call it ni nyama tu. Ni nyama, nyama ya goat meat. Hiyo nyama, first of all, we'll get from our butchery ile nyama ya mbichi. Okay? After we got hii nyama ya mbichi, then we bring it. There is someone who is just
Atakatakata.
atakatakata. Then after he finished ile mambo, we'll bring to sufuria here. Okay? It will cook here also. Then Yeah, hapa pia, yeah.
Oh, hapa pia. Ni nyama bado?
Yeah, ni nyama, yeah.
Oh.
Yeah. Yeah. It was cooked this morning.
Oh.
Okay? When the customer come to the hotel and when they order for the tipsy, and they will this one is the same still.
There's tipsy and this one? Oh, tipsy.
Still the same, yeah. Still the same.
Na hiyo bado anatengeneza huko ni?
Which one is that? That is we call it Tagabino Shiro.
Natengeneza na nini? Naona ni kama uji.
It was just prepared from beans, huh?
Beans.
Yeah.
Wow.
Hiyo sasa hiyo unatengeneza namna hiyo vile unaona, alafu when you need to cook you'll prepare your all everything, huh? Like there is oil,
Hiyo bado.
yeah. There is a oil, there is a water a little bit, and also there is this wheat flour. Yeah.
So kwanza uwachemsha maji ama
Unachemsha maji kwanza, ya. After unachemsha maji, unaongeza shiro, unafanya hivi and then unakoroga na hiyo. You see vile yeye anatengeneza. Yeah. Unatengenezea hivyo. Yeah.
Alafu huliwa na nini hasa?
Wanakulia na injera.
Oh, na injera.
Una injera, but some of the customer they need to eat with the bread, the one which you see there. And also some of the customer will eat. After she finished, after it was cooked well, unapua hapa. You see?
Oh, unawekwa hapa.
Yeah, unaweka hapa and then you'll take to the customer.
Hii ni nini sasa?
Yeah. This is just like pot, huh? Yeah.
The traditional, eh?
Traditional one, yeah. Yeah.
Mbona hasa mwapika na hiyo alafu mwaweka kwa hii bado?
Sasa anajua hii kitu ni metal, huh? It will cook well. Anaiva haraka. Sasa when you try to cook on this pot, anachukua muda. You see? That's why we'll cook that plate and then we'll change to this. Yeah.
Kama hii ndio inapika vizuri, kwa maana naiona kule pia kimeiva, lakini mbona lazima mnaweka kwa hii?
Yeah. Exactly, yeah. Yeah. So after you finished, as you've seen there, that is a butter. You will never took away without putting any oil ndani ya hiyo shiro. Yeah.
Sasa after akimaliza kutoka huko atakuja kuweka hapa.
Utakuja kuweka hapa and then after that she will put on same plate, we'll take outside there to the customer. Yeah.
Na mbona msitumie plate ya kawaida hasa mnatumia hii?
No, we can't.
በነጭ እንጀራ ነው ገሜ።
We can't do that.
Why? Why? Labda unieleze sababu.
Yeah, sababu ni unajua actually customer yetu ni mostly Ethiopian and Somali.
እየወጣሁ ነው።
You know, when those Somali come to the hotel, they will see what is there in Ethiopian hotel. You see, before they don't know how to use this one. Huh? Whether you bring them on a plate, whether you put on some on injera, they don't care.
ሽንኩርት ከተፍሽልኝ። አምጪ እንትን ለፍርፍሬ አንድ አምጪ
But they can see in order with this, shiro with this.
ምን ቲማቲሙ
When they come to the hotel, they will order shiro with this pot.
What is the name of the pot?
አይደለም ለፍርፍር አይ እንትን ነው
Is it in your mother tongue?
ምንድን ነው የሚባለው ይሄ ስሙ?
የተፈጨ ነው፣ ሸክላ ነው።
ሸክላ. We call it
Chakula.
ሸክላ
shakla, yeah. Shakla pot.
So lazima watumie hii.
Yeah, lazima watumie hiyo, yeah. Yeah. Then you see there?
ሳህን ስጪኝ፣ ሳህን ያንን ሳህን ስጪኝ።
Yeah. The way she was just preparing there.
Oh, lazima hiyo kapoti ikue ishike moto.
Yes. Yes, ishike moto, yeah.
Oh. Wow.
This is very nice food. That is to order.
ያንሳው ያንሳው እያነሳ ነው።
You see? There is avocado side.
Injera.
Yeah, there is avocado side. The shiro ni order. Avocado ni extra order for the customer.
What?
Customer unaitisha vile unataka.
So sasa hii imeshaiva.
Yeah, hii ameshaiva.
ሲኒጁ በርበሬ ትድገቱ። እሺ።
We have done already here?
Yeah.
ይሄ ምንድን ነው?
ፍርፍር ነው።
Oh,
Na hii ni gani?
okay. It is just a type of mboga. She's going to prepare something like injera firfir.
Yeah.
Anjera firfir.
Yeah, injera ni hiyo. Alafu customer ikitaka unaitisha injera firfir, first you will prepare like this, huh?
Firfir.
Yeah, this is a sauce. It is made from tomato and red onion, and also there is a chili, yeah.
ሽንኩርትና
There is a chili, and also here is the spicy red. Yeah. After unakoroga sana hivyo, alafu unaiva, okay? Then you will bring injera. You will just atakatakata injera, anaweka ndani, anakoroga kidogo, alafu anaanza tu.
Oh, tofauti ni ile kingine hawakatikati, lakini hii imekatakatwa.
Yeah. Yeah, akatikati. Yeah. Hiyo ingine unapeleka nzima tu na mboga yake kwa customer. Lakini hiyo anakatakata. Chakula ngine, there is another,
ቀይ ወጥ ምናምን።
we have also zigni.
Zigini.
Zigni, yeah.
ቀይ ወጥ ነው።
We call it kaiwat, eh?
እሱን አትክፈት፣ እሱን አትክፈት።
This one is the, it is mostly it can prepare from goat meat and also maybe from even ox meat. Yeah, ox, huh? Yeah. Customer ikitaka kaiwat.
Wow, inatengenezwaje?
Hiyo.
Naona ni nyama. Labda tuelezee
Hii
ሽንኩርት ይበስላል።
inapikwaje?
unatengeneza, first of all utakatakata red onion. Unakata red onion mingi sana. And then unaweka kwa sufuria. After you put in sufuria, you will put on fire. Okay? Gas hinda. And then after that unaongeza maji kidogo ama oil. Okay? Then after this red onion will cook well, you will put this red spicy.
ቃሪያ አለ። ሰንጠቅ ሰንጠቅ እዚህ ላይ።
Oh, that red one is the spices.
Yeah, this one is the spicy, yeah. And then anaanza kukoroga. Anaanza kukoroga for like 1 hour or kabla uweke nyama, ya lazima uive sana.
Kabla uweke nyama.
And then after hiyo red onion ona cooked well, you will put ile nyama anakatakata. Alafu anatengeneza hivyo. Yeah.
Galatoma kana waliin jiratan, yaani shukran kwa muda wenu. Kufikia hapa, mimi sina budi ila kutamatisha kipindi cha utamaduni wetu nikiwa eneo la Eastleigh. Mimi ni Arbe Bonaya.
Nimekubali hiyo mila na utamaduni, sasa itabidi tu tufuate. Sisi sio wa kwanza.
The reason why we kill the bull in front of the house, this is an assurance that the wife is now yours.
Jiunge naye Arbe Bonaya kwa utamaduni wetu kila Ijumaa saa 1:30 katika runinga ya Capuchin.